Karibu kwenye lesson ya 5.1, lesson ambayo tunakwenda kuangalia namna ya kufanya review ya mission ya organization. How do we review mission ya organization? Kwa katika lesson hii tunaenda kufocus kwenye kureview the institutional mission ili kuensure kwamba mission yetu inakuwa clear, ina align with mandate na inakuwa relevant kwenye strategic direction. Na hii ina apply kwa organization ambayo ina exist and tayari ina mission statement yake. Otherwise kama organization mpya inabidi watengeneze mission yao mpya, lakini principles ni hizo hizo. Kwa hiyo kwa nini tunafanya hivyo? The purpose ni purpose ya mission ni kudefine purpose ya mission, hiyo statement ya organization ni kuhakikisha kwamba organization au taasisi yoyote ina define ina what it does, for whom and why ina exist. Kwa hiyo ina translate the legal mandate into operational focus, ili mtu akisoma kwa ufupi ajue taasisi imeanzishwa kwa ajili gani na inafanya nini exactly. Hiyo ndio mission ya taasisi. Kwa hiyo role kwenye strategic planning, wakati tuna review mission, jukumu letu au dhumuni letu kubwa, kwa sababu mission ina serve kama foundation for strategic objectives na kuguide decision making na resource allocation and performance measurement. Kwa hiyo yote utakaenda kuyafanya kwenye strategic direction pale yanategemeana sana na the way ambavyo umedefine mission yako. Sasa tunachofanya wakati tunataka ku review mission statement, ya kwanza tuna criteria kwenye utaratibu wa kuandaa strategic plan za public sector. Tunakuwa guided na miongozo. Kwa mwongozo wa sasa unataka uangalie mission statement yako iwe inakidhi vigezo, wameviita qualities of good mission statement kwenye mwongozo. Kwa hiyo wanataka kwanza iwe unique and specific, sifa namba moja. The mission statement must meet 5 criteria, iwe unique and specific. Manake ionyeshe taasisi inafanya kitu gani tofauti na taasisi zingine. Hiyo ndio unique and specific. Lengo ni kuavoid duplication of functions and roles among organizations. Kusiwe kuna mwingiliano wa majukumu. Kama mission statement zinaingiliana, most likely hizo taasisi zinafanya kitu hicho hicho. Ya pili, ziwe based, ziwe zinakuwa mandate based. Mission yako lazima iseme kile ambacho kweli umekuwa mandated kufanya kwa mujibu wa instrument iliyokuanzisha. Ya tatu, inatakiwa iwe action oriented, kwa maana kwamba lazima ionyeshe taasisi inafanya nini exactly, mna regulate, mnafanya nini, lazima ionyeshe. Halafu lazima iwe tunasema enduring, iwe inaonyesha iko action, iwe action, inaonyesha actions, iwe imekuwa defined in an action way kwenye mission statement. Alafu inatakiwa iwe purpose driven. Kwa hiyo hizo ndio kunakuwa kuna vigezo. So hivi vigezo ukitaka kuvipata vizuri, kuna tools ambazo tunaziweka huko ndani, utaona tumezielezea vizuri sana. Kwa steps ni kufanya document, tuna document mission ambazo zipo, una develop alternatives, alafu unaweka score options, alafu unafanya ranking, alafu una select the best option. Ndivyo ambavyo unapata mission, una review vizuri. Kwa hiyo iliyopo unaiweka, alafu kuna matrix tumeitengeneza tool ambayo unaitumia, kuna maswali unajiuliza kutokana na hivyo vigezo vitano, unavipa score kwenye kila kigezo, alafu mwisho wa siku unapata labda mission statement 3 6 3 4 5 6, then unafanya ranking based ya zile scoring kwa kutumia mini score, ambapo wale ambao wako kwenye darasa utaiona hiyo tool iko very clear, very elaborative, inajieleza kabisa. Kwenye kila kigezo imeelezea kigezo hicho maana yake ni nini, alafu unajiscore wewe mwenyewe kulingana na ile statement ambayo ipo. Kama mko kwenye group tena, mkishagundua ina changamoto, mnatengeneza nyingine, mna advance kutoka pale, mnatengeneza mission nyingine, mnaidiscuss na yenyewe, mnaipa score kutoka pale, kwa mnapata several alternatives. Ukishazipata hizo alternatives, sasa unapata ile unazirank, kwa sababu tunatumia utaratibu wa mini score Ile yenye highest mean score ndio unaichukua, inakuwa the best mission statement ya kuanzia, ambayo sasa mnaweza mkaendelea kuirefine as you move on, lakini at least mnakuwa mmepata vile zile ingredient za msingi kwenye mission statement. Analytical tool kama nilivyosema imekuwa provided kwa wale ambao wame join class ya master class ya kufanya strategic planning ambayo nimeandaa bure kabisa kwa watu ambao wako interested. Kwa hiyo wale ambao hawajaingia, disadvantage ni kwamba hizo tools utakuwa huzioni. Unazisikia tu hapa tunasimulia, lakini huzioni. Ukitaka kuziona, join kwenye hiyo class kwa kuandika ujumbe wa WhatsApp kwenye namba 0744 08 50 50, andika tu "niunge". Hiyo message itakuja kwenye WhatsApp group yetu, kwenye WhatsApp namba yetu tunayotumia kwa ajili ya hizi training, halafu utakupa instruction ya jinsi ya kujiunga. It's free. Huko utaenjoy, utapata hizo tools free of charge, utazidownload, utazitumia. Mwisho wa siku utaona jinsi ambavyo inakusaidia kwa wale hasa ambao wanatengeneza saizi strategic plan. So hii ndio namna ambavyo kwa ufupi tunafanya analysis au review ya mission ya organization. Hope itakuwa umeenjoy. Tuonane katika kipindi kinachofuata.